Alikuwa kushaolewa akawa ni mbovu mbovu vya dogowe. Sasa akaendelea yale yale ya udogowe, ni mbovu ni mbovu, fanya kazi ze. Na siku hizi anajindisha magazi yamkuwa kanaendeleza hata hamo na ntu kilindwa watu hawalali kwa linda yeye, ila ndivyo kama hivyo kanaendeleza hata hapa na mtu kamjitia kamba afanyeje saizi endelezwa chungwa ndivyo kama hivyo, riziki ishafika. Shatoa.
Jina naitwa Saidi Hamadi Shoka, ni mzaliwa mjini Wingwi. Marehemu aliofariki ni shangazi yangu, na labda tukio kubwa ambalo kwamba alikuwa nalo ni upungufu tu muda baada akapungua, akashikwa na ugonjwa wa akili. Kwa hiyo hakuwa na ugonjwa wengine wowote isipokuwa miezi miwili mitatu ilikuwa anaugua homa fulani tu, homa. Akapelekwa hospitali akaambiwa kama mapafu ndo yameharibika kwa ajili ya tumbaku. Kwa hiyo ndo hatima yake leo imefikia kafariki. Kuna chingine isipokuwa ugonjwa tu, alikuwa na ugonjwa wa akili, na watu walijitahidi sana kumchunga, lakini ndo hatima akamsubiri mzee aliyokuwemo anamchunga, kaenda bafuni, yeye ndo akachukua hiyo hatua ya kujiweka kwenye kitanzi, ndo hatimaye kafariki. Hakuna chingine zaidi isipokuwa ndo hicho. Yeye kama yeye alichokuwa tunajitahidi kumzuia ili kwamba kutumia ni tumbaku tu, ndio kwamba alikuwa anapenda kutumia, lakini hakuna chingine ambacho, hakuna neno ambalo kwamba anapenda kulirudia rudia, na labda ni homa tu ambayo kwamba imekuja kumstopisha, ikawa akastop kwanza, ikawa hatoki nje, ikawa haendi mzunguko huku na huku, lakini baada ya kupata nafuu kidogo ndo anatembea huku na kule huku na kule, ndio. Lakini anatembea na mtu nyuma yake kumlinda.
Kwa hiyo issue kubwa ni kumzuia kutumia tumbaku.
Yes. Tumeenda naye kwenye hospitali tukaambiwa kwamba mapafu yameharibika kwa sababu ya tumbaku.
Mhm.
Kwa hiyo madaktari wakapiga stop ili asiendelee kutumia tumbaku, kwa sababu imeonekana na athari kubwa katika afya yake.
Mhm.
Yaani baada ya kupewa taarifa kwamba kuna mtu ambaye amejinyonga, wilaya ikaamua kufika, lakini hata hivyo kama taratibu za serikali zilivyo, alhamdulillahi tayari tumefika na tayari tushakabidhi maiti kwa ajili ya masuala mazima ya mazishi. Niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nawapa pole familia ndugu yetu Bijuma Hamadi Faki kwa msiba uliowakuta. Kwa kweli wawe na subra katika kipindi hiki cha msiba, na sisi wilaya tuseme tupo pamoja nao.